وتعظيما. نحن لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أنت رب العباد، أنت رب المستضعفين، أنت سند العاجزين. إلهي لك الشكر الجزيل مع ثناء على نعمة الإسلام أشرف مقتنى، فجودك فياض وفضلك واسع وعفوك مرجو لمن جار أو جنى. وإن تعف عن ذنبي فشأنك هكذا، وإن رمت تعذيبي وقهري فمن أنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، Mheshimiwa Waziri Al-Akhi Karim Ridwani wa Jakaya Kikwete, Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo, Khalifa Tariqatul Qadiria Sheikh Abdul Qadir Ramia na ndugu zako, Ashrafu Kiram, makhalifa, maustadhi, hudhuru kiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitakuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, kuwatia ithbati fupi ya hiki ambacho tunachokifanya, na jambo la pili na la tatu ni maelekezo mafupi ndani ya mkoa wetu wa Pwani. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna walimu wa madrasa, kuna makhalifa, kuna maimamu, kuna wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna kila sababu ya kuwatia morali na nguvu kwa hiki ambacho tunakifanya Tanzania ya kuzunguka na Mtume Muhammad laila nahara, tukimswalia na kueleza vipi alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna maswali mawili ambayo tunaulizwa katika halaiki kama hii, ni lazima tupeane ushindi wa majibu hayo. Swali la kwanza tunaulizwa wasomaji wa Maulid, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoisoma ile aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina, leo nimewatimizia dini yenu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Aya hii first time wakati anaisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wale wanaopinga uwepo wa maulid, wale wanaopinga mkusanyiko wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad, wanatuuliza wakati aya hii inasomwa, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Je, maulidi yalikuwepo? Maulidi yalikuwepo? Haya maswali yanawatatiza Majibu. Je, maulidi yalikuwepo? Akimaanisha kwamba wakati Mtume anaisoma ile aya alyawma akmaltu lakum dinakum, maulidi hayakuwepo, bali wajukuu wa maulidi hawakuwepo, wala vilembwe vya maulidi havikuwepo, khitma, tahlili wa halumajara, vyote havikuwepo. Na kwa msingi huo ni vitu vya bidaa, na Waislamu hatupaswi kukusanyika katika majambo ambayo wakati Mtume anasema leo nimewakamilishia dini yenu hayakuwepo, yakiwepo maulidi. Waislamu lazima tuwe serious katika mambo ya serious. Ni lazima tuwe serious katika mambo ya serious. Wanaotuuliza kwamba wakati aya hii la Mtume anayesoma, je, maulidi yalikuwepo? Maulidi ni tawi. Tunataka waulize, je, shina lilikuwepo? Shina linalotakiwa kuulizwa Ahlusunna wal Jamaa, Ahlusunna wal Jamaa. Wakati Mtume anasoma ile aya alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Je, Ahlusunna wal Jamaa ilikuwepo? Sallu ala Muhammad. Ahlusunna wal Jamaa. Je, Mtume anajua Ahlusunna wal Jamaa? Hili ndio shida.
على هذه النيات يا عباد الله الصالحون حضورنا والحاضرون، وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Kama kuna shina la bid'a ambalo linatakiwa liondolewe, basi kwanza tuliondoe Ahlusunna wal Jamaa ambayo hakuiacha Mtume Muhammad, na hata akifufuliwa leo haijui Ahlusunna wal Jamaa.
الفاتحة.
Aina wajadnahu, wapi tunaipata? Istahwadha alaihim shaitan, istahwadha alaihim shaitan. Huu ni uwanja wa masharifu. Maulidi ya miaka 100 na ngapi na 38. Hawakuwa wajinga hawa, hawakuwa wajinga hawa mawalii wa Mwenyezi Mungu. Tunawauliza Ansaru Sunna na Mawahabi, tusihangaiki kukata matawi, tahlili, khitma, talqini, tuondoe hili shina. Nani aliyotutaka sisi tuwe Ahlu Sunna wal Jamaa? Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Lam yakun illahu wala tamutunna illa wa antum ahlu sunna wal jamaa azza wa jalla. Ninazungumza mbele ya wasomi, kama kuna mtu ana uwezo wa kujibu na ajibu. Kitu cha kwanza cha kuondoshwa ni Ahlusunna wal Jamaa. Wama jaala alaikum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimin. Kama kuna jambo ambalo tunatakiwa tuwe nalo ni la Uislamu. Mungu katutaka tuishi na tufe tukiwa Waislamu. Hakusema Mwenyezi Mungu wala tamutunna illa wa antum ahla sunna wal jamaa, msife isipokuwa nyinyi ni ahlu sunna wal jamaa. Tumepata wapi ahlu sunna wal jamaa? Wewe ni mashujaa wapenzi wa Mtume Muhammad, wewe ni mashujaa wapenzi wa Mtume Muhammad. Sote ni wazushi, masufi ni wazushi, Ansaru Sunna na mawahabi ni akbarul hawadith, ndio wazushi wakubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo alioshushiwa aya, wanatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Aya hii Mtume kashushiwa, kafundishwa maana yake, na yeye kaifundisha, hakuisomea maulidi. Kwa nini nyinyi Kuisomea maulidi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, mmepata wapi? Tunawauliza, hiyo aya iliyoasisi basi la Ahlusunna wal Jamaa kashushiwa nani? Kashushiwa nani? Kashushiwa Mtume. Alianzisha Ahlusunna wal Jamaa, aliisoma, alielewa maana yake. Miaka 23 anaondoka Mtume hakuanzisha Ahlusunna wal Jamaa. Kuweni makini Waislamu, tuache kuchezewa, tuwe makini Waislamu. Masufi tunavyonyamaza si kwamba sisi ni maboga, hatuna uwezo wa kujibu. Na nini mawahabi mpaka mnatukataza tusikeshe kwa ajili ya Mtume Muhammad? Na kitu gani? Lakini baada ya kufa Mtume kamwacha Abubakari, hakuanzisha Ahlusunna wal Jamaa. Abubakari kaondoka akamwacha Umar, hakuanzisha Ahlusunna wal Jamaa. Umar kaondoka akamwacha Uthman, hakuanzisha Ahlusunna wal Jamaa. Uthman kaondoka akamwacha Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, hakuanzisha Ahlusunna wal Jamaa. Aina wajadtum? Aina wajadtum? Wapi mmepata Ahlusunna wal Jamaa? Jambo kama hakulifanya Mtume na maulidi hakufanya Mtume, sinatuambia bid'a. Jambo kama halikuwa katika kuruni mufaddala, katika hizo karne zilizokuwa bora, si bid'a. Ahlusunna wal Jamaa tumeipata wapi? Ajibu swali hili. Ayu dai min alalam, mlinganiaji wote duniani ajibu swali. Maulidi ni jambo la kheri na Ahlusunna wal Jamaa ni jambo la kheri, lakini wenzetu hawataki kukubali hilo, hawataki kukubali hilo. Ndugu zetu, tushikamane na hafla walizoziasisi wacha Mungu. Hawakuwa wajinga hawa. Hili jambo kama lingekuwa ni la kijinga, sasa hivi uwanja huu unafanyika majambo mengine. Hawa watu hawakuja kwa kununuliwa, hawa wamekuja kumfuata Mtume kwa hali zao na mali zao. Kwa hiyo nimeona niwatie nguvu Waislamu kwamba sisi tupo katika haki, na kama kuna Wahabi, kuna Ansari yoyote anaisema maulidi bid'a, mimi ninazungumza kwamba jambo la uzushi ambalo tumelizusha halipo katika Qur'ani, halipo katika Sunna, ni Ahlusunna wal Jamaa. Ahlusunna wal Jamaa. Hata kama baraza la ulama wakiamua kuiweka kiti moto, wewe mtume imekuwaje? Qur'ani ni wazi. Sallu ala Muhammad. Nazungumza haki ya Uislamu. Sote ni wazushi, hakunusurika mtu. Kama mlango wa bid'a na kila bid'a ni upotofu, basi watu wa kwanza watakaoingia motoni ni masahaba. Sallu ala Muhammad. Kama kila bid'a ni upotofu na kila upotofu mwisho wake ni motoni, hawezi akanusurika yeyote. Tusicheke cheke tu wakati tunashambuliwa. Leo inafika mahala inaambiwa zina ni bora kuliko ni maulid. Kwa nini tusitumie hizi nuclear? Kwa nini tusitumie hizi nuclear? Zina ikawe bora kuliko ni maulid. Yaani hawa waliokuja hapa wanapata madhambi na wale waliokuwa guest house wanazini na wake za watu, wale wanapata thawabu kuliko ni hawa. Maneno ya kishenzi ni lazima tuyaradi. Tusihangaike na matawi, fitna, tahalili. Kitu cha kuondosha ni Ahlusunna wal Jamaa. Tupewe aya inatutaka tuwe Ahlusunna wal Jamaa, tupewe hadithi inayotutaka tuwe Ahlusunna wal Jamaa. Kama hakuna, kipa na mfuniko. Maulidi ni uzushi na Ahlusunna wal Jamaa ni uzushi, lakini tukubaliane, haya ni katika mambo ya kheri ambayo kayataka Mwenyezi Mungu tuyafanye. Katutaka Mwenyezi Mungu tufanye mambo ya kheri. Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira. Sallu ala Muhammad. Waf'alu alkhaira, Fanyeni mambo ya kheri, awe kafanya Mtume hakufanya Mtume, muda wa kuwa ni jambo la kheri tunalifanya, kama tunavyoshirikiana kuujaza uwanja wa Mkapa. Inawa.